GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Sisi kama serikali tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunaunga juhudi hizi za makusanyo ya mapato katika taifa letu. Na kwa ujumla ukiangalia uchumi wa Tanzania umebaki kwenye positive trajectory na unakuwa kwa sababu ya kuintensify efforts za tax collection. Na kwa sababu ya hilo Tanzania sasa inaweza kuwa kwenye right direction ya kumanage ama ya kufinance projects zake kwa sababu ya uimara na umadhubuti wa chombo kinachokusanya mapato. Leo hii miradi mikubwa na miradi mingi ambayo inajengwa ama kutekelezwa nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko kifua mbele kwa sababu ya umadhubuti wa chombo chenyewe. Kwa hiyo Mamlaka ya Mapato Tanzania ni chombo muhimu sana ambacho kitamob fedha kutoka kwa wananchi na kuzirudisha fedha kwa wananchi kwa njia za miradi. Na kwa mantiki hiyo, compliance ya kodi ama ya ulipaji wa kodi kwa watu wetu itakuwa very positive kama kodi hiyo itaji trickle down kwa watu, na hasa hasa kwenye local government authorities ambako ndiko kuna watu, na watakapokuta kuna implementation ya projects mbalimbali, basi ndio unaweza kukuta hakuna ugumu sana wa utoaji wa kodi. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu jukumu la kukusanya kodi mnalo nyie, lakini jukumu sasa la fedha hizo zitumikaje inawezekana pia likawa sio lenu. Sasa kunapokuwa kuna muungano mzuri kati ya wakusanya kodi na wanaopanga kodi itumikaje, manake wanawasaidia Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kukusanya kodi kirahisi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba kunapokuwa kuna wapangaji wa maamuzi ya namna gani fedha zitumike ambao wanakuwa ni walafi na wasi waadilifu, wananyong'onyesha kabisa umadhubuti wa chombo kinachokusanya kodi. Kwa hiyo mnaweza mkaona tunapozungumzia kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru kwa sababu ya nidhamu ya matumizi ya fedha zinazokusanywa na ambayo analeta sasa uaminifu kwa watu, na kwa mantiki hiyo tax compliance inakuwa ni kwa hali ya juu sana. Kwa tunakuwe sasa kuna muungano moja kwa moja kati ya chombo hiki ambacho kinakusanya mapato na serikali. Lakini kwenye serikali sio tu tuishie kwenye the so called government, twende kwenye state. Na ndio maana state imeestablish its cohesive apparatus of the state ambazo zipo pale kwa ajili ya coerce in case compliance haipo katika ulipaji wa kodi. Kwa mantiki hiyo, mafanikio makubwa ya mkoa wetu wa Mbeya ambayo yanaweza yakawa yanaendelea ni kwa sababu sasa ya communication iliyopo kati ya ofisi ya TRA Mbeya na sisi viongozi wa serikali pamoja na vile vyombo vya dola ambavyo vinakuwepo kuobserve tu kama kuna mtu hataki kulipa kodi ambayo ni haki yake ya msingi katika kulipa kodi. Kwa hiyo hapo tumeweza kufanikiwa vizuri sana, na Mheshimiwa Kamishna, mimi kwa kweli nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya. Chombo hiki bado hakijapoteza dira. Kikipoteza dira, manake hakuna success, manake hakuna consistency ya kuelekea kwenye purpose. Na kama mnavyojua, kuna msemo tu wa Kiswahili unasema haujapotea kama haujui unakoelekea. Maana ya kupotea, kuna mahusiano ya karibu sana na ufahamu wa awali kuhusu unakoelekea. Kama haukujui unakoelekea, huwezi ukafika mahali ukasema samahani, nimepotea, eti njia ya kwenda wapi ni ipi? Huwezi kuwa na confidence ya kuuliza kwamba umepotea kwa sababu unakoelekea haukufahamu. Kwa mantiki hiyo, chombo hiki cha TRA kikipotea kinakoelekea, basi kimejipoteza kwa umakusudi, kwa sababu kinakoelekea kinakufahamu.
Ndugu washiriki, kuna mahusiano pia makubwa sana kati ya tax revenues na GDP per capita. Maana kwa lugha nyepesi, bado mnaweza mkaona umadhubuti wa ukusanyaji wa mapato yetu nchini. Ndugu yetu Commissioner General amezungumzia kuhusiana na kuonyana na uadilifu tu kwa upana wake. Ukweli ni kwamba uadilifu ni unapaswa sana katika chombo kikubwa kama hiki. Na uadilifu katika chombo kama hiki ndio dhana bora ya kufikia mahali salama. Wakati fulani kunapokuwa kuna mikwamo ya ulipaji wa kodi nchini, kunaweza kukawa kuna factors kama tatu ambazo inawezekana ikawa ni assumptions tu kati yake ama hypothesis kwa nini watu pengine wasilipe sana kodi katika nchi. Jambo la kwanza huwa ni kukosekana kwa uaminifu na uadilifu wa ninyi ambao ndio mmesimama imara kukusanya hizo kodi. Madili yakiwa mbele sana, ukusanyaji unashindikana. Kwa sisi hapa kwetu Mbeya, hata nikizungumza na meneja wetu wa mkoa, huwa namwambia mimi mkuu wa mkoa nikiwa ni mtu wa madili na kueleza ukweli, hutaweza kukusanya kodi. Kwa sababu chochote utakachokifanya mimi naweza kuwa mbele yake, halafu nikatengeneza madili, halafu kiwezekana nikakusumbua hata kwa kutumia hivyo vyombo vya dola, nikadhani wewe una makosa. Pengine kama ni tukiwa wote corrupt katika mfumo huo wa state, ikaandikwa mpaka ripoti na watu wa usalama wa taifa kwamba meneja wa mkoa wa Mbeya hafai na anahatarisha amani ya mkoa wetu. Na ikiwezekana wanaweza kumuondoa kabisa kwa sababu ni vyombo vimesema. Lakini ukweli ni kwamba uadilifu ni jambo la msingi sana katika makuzi ya makusanyo nchini.
Kiasi cha trilioni 10.67 mwaka 2014 2015 kwa mwaka mzima. Lakini ninapozungumza mwaka tuliomaliza wa fedha wa juzi, tulikusanya kiasi cha shilingi trilioni 17.87 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 76. Katika kipindi cha muda huo wa miaka mitano tumekuwa kwa ongezeko la asilimia 76 la makusanyo. Mamlaka ni ile ile, watumishi ni wale wale, na resources nyingine ni zile zile. Nini kimefanyika? I don't know. Lakini ninachoamini tu ni kwamba ni mabadiliko ya fikra kwenye utendaji wetu wa kazi. La kwanza. La pili ni usimamizi madhubuti ambao mamlaka inautoa kwenye utawala wa sheria, kwa sababu tumepata kunufaika kwamba mkuu wetu wa nchi mara zote ameelekeza kwenda kwa mujibu wa sheria na sio kinyume cha hapo. Sisi tumeakisi maelekezo hayo makuu, lakini pia ndio utashi wa sheria yenyewe. Kupitia kusimamia sheria kama zilivyo, tunaona kabisa kwamba ukuaji huo umekuwa sehemu, sababu hizo zimekuwa ni moja ya vitu vilivyochochea makusanyo kuongezeka kwa kiasi hicho. Tunatambua hata hivyo kwamba kuna changamoto bado hatujawafikia walipa kodi wengi, lakini hata walipa kodi wengi ambao tumewafikia, pengine huduma zetu bado hazijafikia kiwango cha asilimia 100 ili waweze kutii kwa hiari urejeshaji wa kodi ya serikali. Na ndio sababu mikutano kama hii sisi wenyewe kwenye vikao vyetu vya ndani huwa tunakutana kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kufanya marejeo ya mipango yetu ili kwamba tusisubiri mwaka ndio tufanye evaluation. Sisi evaluation zetu zinafanyika kwa mwezi. Hatusubiri tuje tusutwe mwisho wa mwaka. Sisi tunasutana kila mwezi, na mwezi ambao tumeuhitimisha juzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba bado hatukufika lengo, tulikuwa na asilimia 88.9 ya lengo tulilokuwa nalo. Lakini nikilinganisha na mwezi kama huo kwa mwaka wa jana tumekuwa kwa asilimia 4.2. Pamoja na kwamba hatujafika lengo, lakini ukuaji bado ni ukuaji chanya. Sasa sisi tunaona kwa kuwa tuna asilimia 80 hizo na 8.9 inaonyesha kuna kitu cha kufanya ili tuitafute hiyo 11 ambayo inapungua. Ndio maana tunakutana kwenye kikao hiki.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani Kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.